Msikilizaji, kuna hichi kisa kimetrend. Jamaa anaitwa NickImudia. NickImudia ni Mnigeria ambaye alikuwa group CEO wa kampuni inaitwa Delight ambayo inafanya mambo ya renewable energy. Story yake imekuja ikafanyiwa ikaangaziwa na NTV na ni story ambayo imetrend, imeleta gumzo sana mitandaoni, hasa kwenye X, mkipenda Twitter. Na issue ni kwamba jamaa alikuja nchini, si unaelewa, ingia nchini hapa and kwa kikazi, so akasema yeye mojawapo ya demands zake ni anataka kuwa na PA. Tafutiwa pale madam alikuwa anaitwa Diana. So si unaelewa tu tena maneno ya kufanya kazi na PA sijui nini, one thing led to another. Majamaa wakaanza affair. Na kile ambacho huyu jamaa hakujua ni kwamba huyu jamaa anaitwa Nick, ni kwamba every time walikuwa wana meet na huyu mrembo Diana, mrembo alikuwa anarekoda. Alikuwa anarekodi yani faragha, mambo yao alikuwa anafanya kwenye faragha, yani anarekodi yani hey. So alikuwa amejami msichana, na basi Dem alivyokuja akapata mimba, mambo tena ndio hayo yakachemka. Jamaa akawa anataka kuruka pale and msichana akamwambia hii mimba ni yako. Jamaa akaingiwa na stress, akashangaa bibi ata find out. Na akaa sasa msichana akademand 21 million. 21 million. Hey, jamaa akasema hiyo ni pesa nyingi. So katika ile hali ya back and forth here and there, kumbuka mrembo ana blackmail, anamwambia nita release hizi video, yani nitakuharibia jina, yani nitakuwa hey! Jamaa naye anang'ang'ania nani wapi bibi asijue. Yaani bibi alikuja akajua. Na bibi alipokuja akajua, akachukua watoto wakatoka nchi ya Kenya. Sijui alirudi kwao ama alienda wapi. So unaona jamaa ameachwa bila watoto. I mean bila family. Naye Diana hapa amekazana. So ile shame, ile guilty, jamaa akamwambia, yani kwa sababu alikuwa yani anaona yani itajulikana kwamba yeye ameacha ndoa yake, yani katika nafasi yake. Of course this is a, I mean, an international organization. Hii Delight we so alinegotiate na ule mrembo wakafika 8 million. Yani msichana yeye pesa ndo alikuwa ameweka mbele. Sasa ndio watu wanamwambia, wanasema jamani, mbona alikubali kwa haraka kutoa pesa? Haya, mbona alikubali haraka na DNA ilikuwa haijaonesha? Kwa sababu ilikuwa mahali kama alikuwa anakataa kukataa mimba. Wewe ala bwana, yani msichana we unajua huyu jamaa, so mambo yalienda karibika, kazi akapoteza nini na nini. Do you know this guy finally amerudi kwao Nigeria. Hii ni story ya 2024. Alirudi kwao Nigeria. Jamaa alicommit suicide. You know, he's lost his job, he lost his family. Nakumbuka basi ilikuwa kwa sababu wakati alijua ndio mambo kidogo kidogo yakaanza kuibuka. So hii expose imefanywa na NTV ndio at least tumekuja tukajua mengi sana kuhusiana na hii taarifa. So as we speak, hata waliokuwa wanaongea kwenye interview ilikuwa ni brother zake, kulikuwa na brother yake, kulikuwa na hiyo documentary sasa. Ni kulikuwa ni wakili wake pale alikuwa anazungumza. Can you imagine? Swala la cheating lilimsukuma jamaa group CEO kwenda kwa sababu msichana alikuwa anamwambia na release. Nilikuwa nafuatilia story pale kwenye Twitter, watu wanasema ai, mimi wanaume wenzake walikuwa wanasema these are the reasons men need to talk. Wanaume wanastahili kuongea, mwache a release. Ai. Lakini sasa unaona madhara bana hii maneno, wakati ambapo watu wanaanza kujiingiza kwa mambo mengi. So, but the guy just he committed suicide. Aliruka kwenye gorofa huko Lagos. Sijui alirudi kwao. Alijiona yani hicho kitendo tu cha kwamba blackmailiwa, kupoteza na vitu ambavyo alipopoteza pia. The guy just committed suicide. And he lost his life. Then everything kaenda hivyo.
Mambo hayo kuchanganya kazi na I like kuna mtu mmoja kwenye Twitter alikuwa anasema kwamba na by the way, I say this all the time, una mapenzi ya tia bosi na mfanyakazi haiwezi hata muwe mnapendana aje, kuna mmoja ataumia. So unaona msichana yeye alikuwa amejiona tu huyu mwanaume alimchezea, yani sijui kwa mawazo yake kama alikuwa anaona huyu jamaa amemchezea, amemharibia, amemweka mimba, anamruka nini, ndio naye pia kama ameamua kuchukua blackmail, sijui, but of course ndo zile video kwa mfano zile alikuwa anachukua wakati wakiwa kwenye faragha. Yeah, yani alikuwa na evidence, yani wale madem, unajua wale watu wa kuweka receipts, we nimeona hiyo documentary, yani dem alikuwa ka receipts kule walikuwa wanaenda conversations na jamaa, by the way alikuwa na cooperate. Sasa alikuwa amekataa kulipa pesa, so I don't know at what point he felt the need to end it all. The story ya Nick Imudia huyo akiwa mikononi mwa dada ama binti mmoja. So watu watakuwa wanasema jamani, si angengoja hata mtoto azaliwe ajue kama ni wake.